Mchezo ni lazima ukome. Machifu wote katika kaunti hii, nataka muwe katika mstari wa mbele kukomesha uovu huu. Kuanzia siku hii ya leo, ili jukumu la chief na madio, my assistant county commissioners na the deputy county commissioner, pamoja na asasi zote za usalama kushirikiana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba hali ya usalama inarudi jinsi tulivyokuwa tumeitengeneza. Alkadhalika, kwa wakazi na viongozi wote wa Garissa, hili jukumu lazima tulishikilie sote pamoja, kwani usalama ndio msingi wa maendeleo. Ukosefu wa ajira au ukosefu wa kazi sio sababu ya vijana kuwa wahalifu, na wazazi wamechangia pahali pakubwa sana, japo kuna changamoto zingine, lakini wao wamechangia sana kutetea watoto wao hata wakijua kwamba ni wahalifu. Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete, lakini sisi nashangaa tunavisha pete chanda kiovu, na hilo halitakubalika. Tatizo la usalama sio hapa Bula Mzuri peke yake ama Waberi peke yake. Shida hii iko Garissa nzima, na vijana kati ya miaka 15 hadi miaka 25 hivi ndio wameamua kwamba wao hawezi kujishughulisha kutafuta riski ila kupokonya simu ama kutumia wizi wa mabavu. Tutakushughulikia ewe kijana kama mzazi ameshindwa kukushughulikia, na hilo nawahakikishia.
Kuna wahalifu, wahalifu wakamatwe, lakini we cannot blackmail a whole community na tunasema wao ni watu wabaya. Hiyo hatutakubali. Najua Abdirazak na timu yake ni watu wazuri ambao wanafanya kazi mzuri. Chairman mimi nilifanya na yeye miaka nyingi. Najua Mohamed Inshallah hiyo timu kisa. Nyinyi muendelee, nyinyi wenyewe mshikane na mudumishe amani katika area hii ya Waberi, na sisi kama viongozi tutasimama na nyinyi.